Hello mwana sawasawa bana, kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi umeweza kupitapita huko na hasa siku hii ya leo kuhusiana na sakata la kwake Zuchu pamoja na Platnumz kwenye swala zima la uhusiano wao, kama kumekuwa kuna doa fulani ambalo limeweza kuingia siku ya leo, lakini pia kila mmoja amekuwa akicomment tofauti tofauti mara baada ya yeye Zuchu kuweza kuandika ujumbe ambao pia ulikuwa unasema kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye jina lake linaanzia na herufi A, ameweza kuwa anampigia sana Diamond Platnumz simu usiku, yani usiku zimekuwa simu zinaita sana, simu zinaita sana. So Zuchu akaamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story na kuweza kupost ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika pale. Before hapo kidogo niweza kukupatia habari kuhusiana na hiki kitu. So tumestick na Aaliyah hapa mara baada ya watu wengi sana kuweza kumtag, kwa sababu mara baada ya hilo sakata lote kuweza kuondoka, watu wengi wakawa wamesema kwamba jina la A bana, huyu ni Aaliyah, atakuwa ni moja kwa moja moja kati ya watangazaji pia ambao wanafanya poa kabisa katika kipindi cha The Switch kutokea pale pale Wasafi FM, na tunajua kabisa kwamba Platnumz ni bosi wake ambaye pia anaweza kumanage na kila kitu kuhusiana na masuala mazima ya Wasafi FM, Wasafi TV, amekuwa akifanya kazi pale. So comments zimekuwa ni nyingi sana hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kila mtu anaenda pale kuweza kuona Zuchu amepost kuhusiana na mtu huyo ambaye akimpigia sana simu Platnumz na jina lake linaanzia na herufi A, watu wengi wakajua tu ni moja kwa moja atakuwa ni Aaliyah, ambapo pia ilikuwa inasemekana pia before pia kwamba alishawahi hata kudate na Diamond Platnumz. Hakuna ambaye pia amekuwa na uhakika la, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia hajawahi kuthibitisha, wala yeye mwenyewe Platnumz hajawahi kuthibitisha kama ameshawahi kuwa na mahusiano na Aaliyah mtangazaji huyo. So kuna mashabiki wengi ambao wameenda sasa kule mara baada ya kuona hiyo post na kwenda kwenye page ya Aaliyah na kuanza kumtukana wengine, wengine kuanza kusema acha kumpigia simu mume wa watu, mwache Zuchu enjoy, bana ulichezea bahati, wenzako wameweza kuitumia, kila kitu kimeenda kinoma noma. Sasa bana Aaliyah ameweza yani tunaweza kusema kwamba ameweza kuchukizwa, lakini pia kuweza kusikitishwa na mashabiki wengi sana kuweza kumvamia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumtag yeye kwamba ndiye A, kutokana na jina lake tu limeanzia na Aaliyah. Sasa watu wengi wameweza kuconnect hizo dots na kusema kwamba moja kwa moja atakuwa ni yeye. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujibu moja ya comments ambazo pia zimekuwa zikikomentiwa pale. Huyu anafahamika kwa jina la Our Weddings 2024 ndiye ambaye alikuwa ametuma hiyo comments, moja kati ya hizo comments ambayo ilikuwa inasema kwamba Zuchu kasema usimpigie mume wake simu usiku. Sasa Aaliyah akaweza kujibu sasa kwa kuweza kumtukana kwa matusi makubwa sana kutokana na yeye kuweza kuchukizwa na kile kitu. Alisema kwamba wanakuminya kende wewe. Akaweka viulizo vya kumshangaa huyu mtu na kusema kwamba mnaona watu wakikaa kimya kama makalio yenu. Then akaweka viulizo pale na mwishoni pale akasema tuheshimiane. Then akaandika tusi kubwa sana hili ambalo pia siwezi kukusomea hapa. Kwa wewe ambaye pia umekwisha kuona hiyo picha utaona jinsi ambavyo tusi hilo ameweza kulitumia. So kuna namna ambavyo pia watu wengi sana wameweza kumvamia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kwamba Aaliyah ndiye moja kati ya wale wanawake ambao pia wamekuwa wakimpigia sana simu. Simu zinaita sana za Platnumz usiku wa manane. Sasa kila mtu anakuwa anajiuliza lakini sasa kama ni kweli, yani kama ni kweli tunajua Platnumz ni bosi wake kutokea pale Wasafi FM. So jamani, haruhusiwi kumpigia simu bosi wake hata kama kumsalimia au hata kumuuliza masuala ya kazi. Watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini iwe usiku wa manane? Kwa nini iwe usiku wa manane mpaka aweze kupiga hizo simu? Mimi na wewe hatujui, lakini huenda mwenzangu utakuwa unajua kidogo. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea na kimeweza kumkuta Aaliyah kwa upande wake. Watu wengi wameweza kumwattack, comments zimekuwa ni nyingi, watu wameweza kumshambulia kwamba ni wewe ambaye umekuwa ukimpigia pigia sana simu Platnumz na Zuchu hataki. Mwenzako saizi ametulia na ndoa yake, anataka kutulia kabisa na ndio maana ameamua kupost na tetesi za ujauzito mara nini. Yeye ni Zuchu, Zuchu na Mondi kwa sasa hivi wamekuwa kipop up sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, subscribe channel yetu bila kusahau kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. My name is Zildad kabisa. Take club for this. Ciao.